Sio hivyo, kama tungekuwa hatuwapendi, ukiangalia kwenye ratings za YouTube, hatungekuwa tunasikiza kabisa kabisa. I think kama nilivyosema, kwenye vitu ambavyo vinafanyika kwenye maisha, kuna vitu vingi vya kujifunza, especially kwenye event organization, kwenye kuweka security as it should be. Kwa kuwa ni vitu tu havikukaa sawa kwenye hiyo event, because I was there, nilikuwa na host last event ya Shenseea, nilikuwa pale and it was quite unfortunate, but a big shout out to Alikiba, by the way, aliendelea kuperform, alikula tear gas sasa tumemkubali kama Mkenya, lakini aliendelea kuperform. Unajua ndio uwe Mkenya, hata maandamano sahii anaweza akakuja Alikiba kwa kuwa asha witness tear gas. Kwa hiyo next maandamano tunataka tuimbie tuki
Au ni kwa sababu mashabiki wa Kenya wanaona muziki wao haupewi nafasi, kwa hiyo wanapokuja wageni.
Not at all. Wakenya ni watu ambao wanapokea wageni sana sana sana. Ukiangalia most of the artists ambao wameweza kupenya sana internationally, the first place wamekuja ni in Kenya, from kina Ayra Starr, kina Rema, Diamond Platnumz mwenyewe, Mario anapokelewa vizuri Kenya. Mario siku ya kwanza ya hiyo event aliperform quite exemplarily well, like for almost 1.5 hours, na alipokelewa vizuri sana. Tuseme tu tuna kazi ya kufanya kwenye event organization na kuongeza security zaidi, na pia sisi kama mashabiki tusiwe too excited, mnataka kuingia kwenye events bila kiingilio.
Okay, kwenye Godson kuna ngoma gani ambayo pia unaielewa, yani ukisikiza yani unasema dai bana Marioo ameua sana?
Yeah. Ah, nikichagua moja nitakuwa mnafiki sana. Mimi napenda tuseme tatu basi.
Basi hata tatu. Yeah, okay.
Why featuring Harmonize. Of course mi ni demu wa Nairobi, so Nairobi na Bien.
Wangu.
Eh?
Wangu.
Wangu. I also love Unanchekesha.
Okay.
Na Nairobi ah?
Unanchekesha is one of my favorite tunes kabisa kabisa. Yeah.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri wasanii wa Kenya na Tanzania, utawashauri nini?
Tuungane tu. Hawa West Africa pia nao wametuonesha ni kaa wao peke yao ndo wanaweza sikizwa. Pia sisi kama Wakenya na Watanzania tuje wote to push, because tukiangalia msanii kama Bien akienda internationally, maybe performing in London ama performing in the States, akienda peke yake hakuna power. But ukiangalia wa West Africa, Ayra Starr will go, then there's Rema, then there's Asake, then wanafuatana. So pia sisi tukifuatana hivyo, mziki wetu utasikizwa. The fact that they don't understand Swahili sio njia ya kusema mziki wetu haufai. Wewe unaelewa nyimbo zozote za Asake? Lakini si twamsikiza. Kwa hiyo hata sisi, hata kama hawatuelewi, watatusikiza. Mziki mzuri ni mziki mzuri.
Haya.
Yeah.
Kikubwa cha kuambia mashabiki ambao wako tayari kuipokea tena Godson kwa mara nyingine.
I'm telling you, usiku wa The Godson pale Warehouse Arena itakuwa absolutely amazing. Make sure you tune into EFM, catch up kwenye digital platform zote, watakuwa wanakuonyesha kila kitu kitakachokuwa kinafanyika pale live. And of course, Mario ameprepare sana sana sana, ni msanii ambayo tunafaa tujivunie sana kama wana East Africa. So he's prepared quite the show, na pia mimi nitakuwepo. I know my sister Jackie Charles will also be in the house. So itakuwa show moja kali sana.
Wanakuitaga nani?
Mm?
Ile sauti ya Jaiva wa
The eh? Ati Jaiva wa kike
Desire.
Jaiva wa kike.
awe eh?
Ile sauti iko wapi leo ile Jaiva ile?
Huyu mtoto kaniona kati napendeza, kauna dorime hiyo mitungi juu ya meza, ananangalia huku macho analegeza we.
Sawa.